Kikao safi. Awali yote ningependa nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa fursa hii baada ya kupata mwaliko kwamba leo kuna tamasha safi, tamasha nono, tamasha nzuri kwa ajili ya ujenzi wa zahanati kijiji. Sasa ningependa nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine ya kusema kwamba ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Songolo, mnafahamu tulikuwa na mchakato wa ujenzi wa zahanati tangu muda mrefu. Tuende mbele, tushikamane, tujenge zahanati yetu, tupate huduma za kimsingi. Wakina mama kama mlivyozungumza, wengi wamepoteza maisha, watoto wamepoteza maisha, wengine wamepoteza hata uchumi. Wakati mnapotoka hapa kwenda Hamai, mnatoka hapa kwenda Goima na kadhalika. Tuende tukashikamane wote, tuende tukajenge zahanati kwa nguvu zote. Kwa hiyo baada ya hapo nasema kwamba ni asanteni sana kwa kunisikiliza.
Songolo safi. Ujenzi wa zahanati je? Kwanza kabisa napenda kutoa pongezi kwa mtendaji wa kijiji pamoja na mtendaji wa kata kuwaza wazo hili zuri la kufanya tamasha kwa ajili ya uhamasishaji wa ujenzi wa zahanati. Kwanza tukijenga zahanati tutapata huduma ya kliniki hapa hapa. Hakuna haja ya nesi kutoka Hamai kuja kutuhudumia. Tunapata huduma ya kliniki, tunapata matibabu kwa mama, baba na mtoto. Sio wanawake tu, hata sisi wa baba tunaumwa, tutapata huduma zahanati. Tunaelewana eh? Tusitegemee mitishamba. Hivi unakunywa mitishamba bila kujua unaumwa nini? Ila ukienda zahanati utapimwa, utajulikana unaumwa kitu gani na utapewa dawa inayoendana na ugonjwa wako. Tunaelewana? Kwa hiyo zahanati ni kitu cha muhimu sana. Naomba tuachane na mila na imani potofu zote tulizonacho, tuinuke wote kwa pamoja tuijenge zahanati yetu ya Songolo. Tunaelewana? Shule tunayo, sekondari tunayo, bado zahanati. Tuamue sasa tunataka kuwa na zahanati ili tupate huduma za afya hapa hapa Songolo.
Naomba tuchangie chakula shuleni. Watoto wamezungumza ni ngonjera pale. Wengi tulikuwa tunacheka, wengine hawazungumzi vizuri, wengine wanaona aibu, lakini ni ujumbe ambao waliutoa. Chakula shuleni, wanasikia njaa watoto, wanaumia, wanateseka. Naomba, na kuna wengine wana uwezo tu mzuri, kwa nini hatuchangii? Tatizo liko wapi? Hata kama umepangiwa ni kilo kadhaa, peleka nusu nusu, kidogo kidogo, mwisho wa siku unafanya nini? Unamaliza. Si ndio hivyo ndugu zangu? Tatizo hapa tuna bwana sina na mabibi sina, kila siku ni bwana sina na mabibi sina. Lakini siku zote kumbuka, huyo unayemtesa ni mtoto wako. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunatakiwa tuwajibike kwa elimu ya watoto wetu. Huo nao ni ukatili mojawapo. Tunazungumza ukatili wa kijinsia, ukatili wa kielimu ndio huu. Tupeleke chakula shuleni ili watoto wetu wale. Kwa hiyo ninawaombeni wote kwa pamoja, tutakaposhirikiana hivyo hivyo kujenga zahanati, basi ndio hivyo hivyo tushirikiane kupeleka chakula shuleni kwa ajili ya watoto wetu. Asante.